Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi George Salala. Ndugu waandishi wa habari, tunafahamu kwamba nchi yetu sasa tuko kwenye kazi kubwa ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Lipo tatizo la msongamano hasa katika magari ya abiria. Hilo swala tumeshaliona na tunalifanyia kazi. Na sisi kama jeshi la polisi kwa sasa tunawaagiza wafanyabiashara wanaofanya biashara ya usafirishaji wa abiria kutozidisha abiria, waweke level seat, tunasema level seat, idadi ya abiria waliopangwa, wasizidishe abiria katika magari yao. Na haya ni maelekezo ambayo yameshatolewa na sisi tunakwenda sasa kuyasimamia kwa nguvu zote. Wale watakaokiuka, watakaokaidi, kwa hakika tutachukua hatua kali. Hili jambo sio la kufanya mzaha, ni jambo ambalo lazima Watanzania wote tushikamane, tuwe kitu kimoja ili tukabiliane na kusambaa kwa virusi hivi vya korona. Kwa hiyo sisi tunawapa angalizo wananchi wote. Unapokwenda kwenye basi unakuta basi limejaa, usiingie mle. Ukikosa nafasi ya kukaa, basi usubiri gari jingine, utapata huduma. Hata kama magari ni machache, lakini hatuamini kwamba magari ni machache kwa kiwango hicho. Mabasi yako mengi. Kwa hiyo tunawaomba tena hao wamiliki wa vyombo vya usafiri pamoja na watumishi wao wazingatie swala la kunawa, watumie maji yaliyowekwa klorini, lakini wanaweza wakatumia na madawa mengine ambayo yameelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Hiyo inasaidia. Utaratibu wa kunawa umeshaelekezwa, na kila mara wanapopanda hayo mabasi na hata wanaposhuka wazingatie sana kunawa. Na hata wale wanaotoa huduma, wale wafanyakazi wa mabasi, tunawaomba, ni kimsingi hatuwaombi, tunawataka wazingatie taratibu za wataalamu wa afya wanavyotuelekeza kwamba tunawe vizuri kila wakati. Tunaona kila sehemu sasa kuna vyombo vya kunawia vimeshawekwa, basi hayo mambo yafanyike, tusifanye mzaha na jambo hili. Kwa hiyo kuanzia sasa sisi jeshi la polisi tutaanza kulifanyia kazi jambo hili la kuzidisha abiria kwenye magari, kwa sababu tunatengeneza msongamano ambao hauna sababu. Kwa hiyo tuzingatie hilo, tushikamane na wale wamiliki wa vyombo vya usafirishaji na wenyewe wajue hilo kwamba jambo hili lazima tushikamane, na hasa sisi huku upande wa mkoa wa Songwe, eneo la Tunduma huku kuna abiria wako wengi, wako wengine wanavuka mpaka kwenda maeneo ya Mbeya. Kwa hiyo tunatoa wito sasa kwa hao wafanyabiashara wanaosafirisha abiria wajitahidi watii maelekezo, tutachukua hatua kali.